Mheshimiwa, pamoja na kushtukiziwa, lakini nilikuwa napenda sana kuleta shukrani zangu hizi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuifungua Pemba kiviwanda, kiuchumi, kiustawi wa jamii, kimaendeleo na kila kitu. Mheshimiwa, niseme utekelezaji wa ilani katika kisiwa chetu cha Pemba umekuwa maradufu sana katika miaka miwili, hata na nusu haijafika. Amani na utulivu anayoinadi inafanya Pemba iwe ni kisiwa cha busara sana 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 na chenye utulivu. La pili, Mheshimiwa, niseme tu katika utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi ambayo tumeitekeleza na tumeinadi mguu kwa mguu, kikundi kwa kikundi, mtaa kwa mtaa, ama sivyo? Na ACT nao walishuhudia hili, lakini tulishinda Chama cha Mapinduzi na tulichoahidi tunakitekeleza sasa hivi kuleta maendeleo kisiwani Pemba. Hilo halina mjadala wala halina mbadala. Mheshimiwa, tuliahidi Pemba tutaifungua kiuchumi na sasa tumetenda ndani ya miaka miwili, alhamdulillah. Lakini la pili, tunamshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunyoosha mikono yake pia kwenye visiwa vyetu viwili, Unguja na Pemba. Mama ni mlezi, mama ni kila kitu. Katika kunyoosha mkono wake katika zile fedha za Uviko, kwa kweli Pemba tumechanua sana, tumechanua kama waridi, tumechanua kama asubuhi. Hivi sasa kuna hospitali zinajengwa kila wilaya na kuna hospitali zetu za mkoa, kuna madarasa na mashule zetu zinazojengwa. Mheshimiwa, najua mimi mama ni mama, aliwafikiria sana ndugu zetu wanawake. Kwa kweli amefanya mambo mengi, mengine si vizuri kuyataja, lakini wanawake oye! Nani kama mama? Hebu nyanyueni mkono basi, mama oye! Oye! Mheshimiwa Rais pia kama nilivyosema, makamu mwenyekiti wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi amejizatiti na amefunga mkaja, anasema mpaka mimi 2030 nikiondoka, mambo hapa yako bam bam. Na Pemba imejifungua sana, na wananchi pia ni wakarimu mno, wamekubali maendeleo, wamekubali dira yake aliyokuwa imetoa. Dira ya kwanza ni ya maridhiano. CCM oye! Bila ya kuwa na maridhiano katika visiwa vyetu ni hatari, kutakuwa hakuna amani. Na kwa nafasi hii namuomba ndugu yangu wa ACT, naomba mpe mkono kidogo waone kama sisi tumeridhiana. Tafadhali mwenyekiti wa ACT, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kwa maana hiyo mimi naondoka, sitapigwa nini. Asante sana.